Inaletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.
Umemfanya nini Pegere? Amuka, amuka ucheze, amuka.
Msanii wa kizazi kipya Abel Motika aka Mr Ebo amezikwa leo kwenye makaburi ya familia la Boma la Motika yaliyopo Masai Camp Olorien mkoani Arusha. Msanii huyu alifariki dunia wiki iliyopita akiwa katika hospitali ya Mission ya Dream iliyopo Usa River, Arusha. Marehemu Mr Ebo ameacha mke aliyetajwa kwa jina la Baby Show pamoja na watoto watatu ambao ni Ashley, Adela na Alisha. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Mr Ebo. Amin.
Oh,
Mkoa wa Arusha na vitongoji vyake umeweka historia ya idadi kubwa ya watu kuhudhuria tamasha la wazi la Epiq Nation lililofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume. Mashabiki hawa waliojaza vilivyo uwanja huo walipata burudani ya kutosha kutoka kwa wasanii wakali nchini kama vile Roma, Chidi Benz, JCB, Dogo Janja pamoja na Prezzo kutoka nchini Kenya. Tamasha hilo la Epiq Nation liloletwa na kampuni ya simu za mkononi ya Zantel kwa ushirikiano na East Africa Television limejizolea sifa katika mikoa yote lilipofanyika.
The show was crazy. Like them people in Jamaica would say, the show was Gaza stretch ting them. You understand?
Kesi dhidi ya mwigizaji maarufu nchini Nigeria Bimbo Akinsanya imeanza kunguruma ambapo star huyo amekana shtaka linalomkabili la kujaribu kutekeleza mauaji ya mchungaji Pat Ogechi Dena kwa kutumia silaha. Bimbo pamoja na wenzake wanatuhumiwa kujaribu kufanya tukio hilo la mauaji siku ya tarehe 28 Oktoba 2011 katika viunga vya jiji la Lagos kusini magharibi mwa Nigeria, ambapo katika tukio hilo mchungaji Dena alijeruhiwa begani kwa risasi iliyonuia kumlenga kichwani kwa madhumuni ya kumuua. Kesi hii kwa sasa imeahirishwa hadi Disemba 21 ambapo Bimbo yupo nje kwa dhamana naira 100,000 sawa na shilingi 1,030,000 za Kitanzania, ikiwa ni pamoja na sharti kwamba asitokee nje ya jiji la Lagos. Wanamuziki wa kike wenye mafanikio makubwa nchini Uganda, Juliana Kanyomozi na Irene Namubiru, ambao wamekuwa katika bifu kali, wanategemea kupanda katika jukwaa moja hivi karibuni. Taarifa zinasema kuwa Juliana pamoja na Irene kwa pamoja wamethibitisha kuwepo katika sherehe ya watoto wa mastaa inayojulikana kama The Superstar Kids Christmas Party itakayofanyika Disemba 18 jijini Kampala nchini Uganda, na watapata nafasi ya kufanya show. Wanadada hao ambao wote wana watoto wanaacha swali kubwa kwa mashabiki iwapo itawezekana kwa wao kupanda katika jukwaa moja siku hiyo, hasa ukizingatia kuwa wote wamekubali kufanya onyesho kwa ajili ya kupamba sherehe hii ya watoto na kuifanya kuwa ya kukumbukwa. Aliyekuwa mke wa mwanamuziki Usher Raymond Tameka ameomba kwa mara nyingine tena na kwa msisitizo mkubwa kuwa mwanamuziki huyo afanyie vipimo vya dawa za kulevya kwa sababu anahisi Usher anatumia dawa hizo na anahofia madhara kwa watoto wao. Tameka ameomba hatua za vipimo hivyo zichukuliwe kwa haraka, kwani kuacha zaidi kutatoa nafasi ya Usher kujiweka mbali na dawa hizo na hivyo kupoteza ushahidi wa madai yake. Mapema Usher Raymond alipingana na madai hayo ambayo amesema hayana msingi na analenga kumdhalilisha, lakini hii haikumkatia tamaa Tameka ambaye amefungua madai haya kwa mara nyingine na anasisitiza kuwa ni muhimu kwa Usher kufanyia vipimo, ambapo hadi sasa hakuna majibu yoyote kutoka kwa Usher mwenyewe ama wawakilishi wake.
What up, what up? It's your boy CMB Prezzo. And you know I got my Prezzo's Angel. Say hello, ladies.
Hi.
Yeah. And you know you're locked on E-News, Channel 5, Kamakawa. Big things are going like whoa. Breh!
Ni Jumatatu nyingine nzuri kabisa ambapo unapata habari za burudani kali mfululizo hadi Ijumaa hapa EATV. Asante sana kwa picha zenu bomba kabisa za Hala 5, na kama kawaida endelea kupiga picha yako bomba kabisa ukiwa umeonyesha vidole vyako vitano ishara Hala 5, na ututumie kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv, nami nitazirusha kwenye Hala 5 ya E-News. Keep watching East Africa Television, tinga kali namba 1 kwa vijana. Na wewe kama mdau siku zote usisahau burudani ni sehemu ya maisha with Tigo Express Yourself.
E-News imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.